Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya guse mara moja, na kisha itatokea kengele, nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Wenyewe anasema this is Simba. Simba imefanikiwa kuwapasua goli 1-0 National Al Ahly katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mnamo dakika 65 Meddie Kagere aliweza kukwamisha mpira nyavuni baada ya kupata assist nzuri kutoka kwa Captain John Raphael Bocco, na hivyo kuweza kuipa nafasi na hivyo kuweza kufufua matumaini ya Simba Sports Club kwenda katika hatua ile ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Haji Manara kabla ya mchezo huo aliposti kikosi cha Simba Sports Club ambacho kiliweza kuletea wasiwasi baadhi ya mashabiki kwa kumuona Zana Coulibaly pamoja na Asante Kwasi kuanza katika mchezo huo, lakini hata hivyo Zana Coulibaly ndiye aliyepiga mpira mrefu ambao uliweza kuleta madhara kwa upande wa National Ahly, ambapo Meddie Kagere aliweza kukwamisha mpira huo nyavuni na kuweza kuipa Simba pointi tatu muhimu katika kundi D, huku Simba ikisubiria mchezo ule wa JS Saoura na AS Vita utakaopigwa mishale ya saa 4 kamili usiku huko nchini Algeria. Hivyo Simba hadi sasa inashika nafasi ya pili ikisubiria mchezo huo uweze kujua matokeo ya AS Vita. Endapo AS Vita watalazimisha sare, ama kufungwa, basi Simba ataendelea kusalia katika nafasi ya pili ya kundi hilo la D katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Haji Manara kupitia ukurasa wake huo wa Instagram aliandika, hatuingii kinyonge hata kidogo, ingawa tunawaheshimu Al Ahly. Hii ni beto kubwa na Watanzania pamoja na wanasimba wanatutegemea. Kwa nini isiwezekani kupata matokeo? Why? Inawezekana. Muhimu dua na sala uwanjani, tuwashangilie kwa nguvu wachezaji wetu. Akaandika yes we can, na kweli ikawa yes we can. Alianza JS Saoura kupasuka 3-0, na sasa Al Ahly naye amepasuka kwa goli 1-0. Na Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Simba anayeunguruma, kisha kaandika alhamdulillah this is Simba, na baadaye tena akaposti tena nyingine akaandika this is, ina maana watu wamalizia wenyewe, kisha kaandika alhamdulillah. Hivyo sasa hadi sasa Simba inaendelea kushika nafasi ya pili katika kundi hilo hadi mchezo mwingine utakaopigwa kati ya JS Saoura na AS Vita. Hali hii imeweza kufufua matumaini na kuweza kuinua shangwe kwa mashabiki wa Simba wakijiandaa mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans hapo Jumamosi tarehe 16 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.